Assalamu alaikum. Faidatun lughawiya, tupate faida kidogo kwenye lugha ya Kiarabu. Tuiangalie kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema innahu laqaulun faslu, hakika hii Qur'ani ni kauli yenye kupambanua. Hakika hii Qur'ani ni kauli yenye kupambanua, yaani inapambanua haki na batili. Neno faslun kwenye aya hii, hili neno faslun, neno hili ni masdari, ni masdari, limekaa niaba ya ismul fa'ili. Neno hili limekaa niaba ya ismul fa'ili. Kwa watu ambao wamesoma lugha ya Kiarabu watakuwa wanafahamu nini maana ya ismul fa'ili na nini maana ya masdari. Sasa kwa nini imekaa masdari badala ya ismul fa'ili? Kwa sababu sehemu yoyote ikikaa masdari badala ya kukaa ismul fa'ili ikawekwa masdari, basi hapo utakuwa unakusudia msisitizo katika hilo jambo. Utakuwa unakusudia msisitizo na kuonesha ukubwa na umuhimu mno wa jambo hilo. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema innahu laqaulun faslu, hakusema innahu laqaulun fasilun, kwamba hakika hii Qur'ani ni kauli yenye kupambanua, inapambanua mno haki na batili, inapambanua mno. Ndio maana Mwenyezi Mungu ametumia masdari kutilia msisitizo na mkazo. Kwa hiyo sehemu yoyote ambayo inakaa masdari badala ya kukaa ismul fa'ili, hapo utakuwa unakusudia mubalagha. Niwatolee mfano ili tufahamiane zaidi. Tukisema hadha rajulun adilun, maana yake ni huyu ni mwanaume mwenye uadilifu. Lakini ule uadilifu wake ukiwa ni mkubwa mno, tutatoa neno adilun, tutaweka masdari, tutasema adilun, tutasema hivi hadha rajulun adlun, hadha rajulun adlun, huyu ni mwanaume mwadilifu, yaani mwadilifu mno. Tumesisitiza hapa kwa sababu tumeweka masdari, kana kwamba ule uadilifu wake umepitiliza, kana kwamba amekuwa yeye ndio uadilifu, kana kwamba yeye ndiye uadilifu.